Wa fans, wa viongozi, watu wote wanataka pointi tatu, wanataka kushinda, na tunajua hiyo, na pia sisi kiufundi tunauangalia mchezo, ile gap ya kwetu njo kitu kikubwa sana sisi tunazingatia. Twende tukaiongeze, tufanye nguvu tukaiongeze, juu mwenzetu akate tamaa. Hicho ndio kitu kikubwa cha kuangalia. Asante sana.
Shukrani.
Alisema hataweza. Kwa hiyo hawezi kitu, akajipange upya.
Hii salamu mnaituma kuelekea Aprili 30, unamtandika mnyama bao ngapi?
Kabla sijamtandika mnyama huyu, ninaandaa safari kutoka makao makuu Dodoma na baiskeli ya zamani ya mwaka 1919 kuja tena hapa tarehe 29 niwe hapa na baiskeli kama kawaida yangu, kilomita zaidi ya 500.
Unampa nani sasa siku hiyo ambaye ataiongoza jahazi la Yanga?
Jahazi hili naona litaongozwa. Jahazi hili naomba liongozwe.